Haleluya. Bwana asifiwe. Asante. Pale ku tableau pale, muone pale ku tableau. Hili ndilo kanisa tunataka kujenga. Tunataka kuacha hili tujenge lile. Na tumeamua mwezi wa kwanza tuweke fondation ya lile kanisa. Kanisa letu litafanana vile. Mule ndani tulijaribu kueleza namna gani ndani kutakuwa, ni kwamba ile ni mlango mkubwa yenye iko pale, ile msalaba itakuwa inawaka ile bo clôture yake ile ni ndani, ile ni ndani, kwamba madirisha hutaiona mara moja hivi, kuna madirisha kule yenye inaleta hewa mzuri sana. Alors kule kutakuwa balko, mlango ile mkubwa itakuwa kwa hii upande, na sinagogi itakuwa kule, na tutakuwa tunaingia tuko tunatelemuka hivi. Hapa juu kutakuwa viti na pale juu kutakuwa viti, sababu kanisa litashuka hivi na ingine sehemu itatokea kule, na strade itakuwa kule. Na tunafikiri kanisa letu wako wanatuuliza ni ngapi Wakristo wangapi wataingia ndani. Tuko tunangoja engineer. Mimi niliogopa kuleta mahesabu ya watu wangapi watakuwa wanaingia ndani, lakini litakuwa kanisa kubwa. Biro zitakuwa kule juu, zitakuwa kule juu, kule chini kutakuwa chumba ya maombi kule. Ni kwamba maombi haitakuwa inakuwa humu, iko na chumba yake kule chini, na kuna chumba cha washemasi pale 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 pembeni. Na biro ya pasteur ni kule juu ya reverend pasteur, kutakuwa chumba cha kukusanyikia nacho ni kule juu. Biro ya vijana na ya maendeleo vyote vitakuwa mule. Na hii ni kazi yetu wapendwa, tusiogope. Hii kanisa tutaijenga, tutaijenga na itajaa. Sasa tunafikiri mwezi wa kwanza tuwe tunaweka fondation. Na kwa leo hii kwenye tuko kwa hizi karte tuna tayari dola 500 watu wenyewe wamekisha kuleta, na kile kitunga kiko pale nako kuna dola 100 njoo raporo yenyewe nilisikia. Ni kwamba tuko na dola 500 na tuna tone moja ya fer à béton. Ile tone iko mtu mmoja alitoa ile, na tuko na alituletea tu njoo resi, na resi tunaichunga mzuri sana. Sasa ile tone moja tuko nayo, lakini tulisema kama tukipata Wakristo wetu wanajipiga, kama tukipata watu 1000, kila mmoja analeta dola 100, 100, 100, 100, 100, tutakuwa tumepata 100,000 dolari. Ile 100,000 dolari tutatia fondation na tutaendelea. Ndio tukasema kwamba wapendwa, ni kwa imani, kwa imani. Tumesema kwa imani. Aha, kumbe ni tone mbili, ni tone mbili, tone mbili ya fer à béton njo tuko nayo tayari. Zile fer à béton ziko mudepo kule kumagaze, tutafika hapo tuna facture na tunairetire. Sasa wapendwa, tumesema hivi wapendwa wetu, tumechapa hizi karte tukasema kama kila mmoja akikamata hii na tutumike ti tufike mwezi wa kwanza na mtu amepata $100 tayari, tukizikusanya tutapata pesa na tujenge fondation. Sababu secret yenyewe tunataka kufanya nini? Tutapata misaada, tutafanya mikutano, kuna watu wa kutoka nje watatusaidia, lakini wakuwe wanatusaidia na wako wanajenga juu ya ile fondation yenyewe tulisha kuiweka, si ndio? Donge msingi wa baraka ya hili kanisa liwe ni sisi watoto wa Hermoni tumefanya hiyo, na ninaamini mpendwa. Pia msidanganyike hivi. Kuna wakati watu tunafikiri, ukaona pale nje gari haziko. Kuko makanisa leo, parkingi leo unafika kwa mpaka wanafunga barabara. Sie na kagari kamoya hapa, Mungu Baba. Bo labda nani basi. Na mtu akifika hapa na tunafanya hivi anasema hapa watu wanataka kujicheka. Mnataka kujicheka? Mtaweza. Mungu atatuwezesha na Mungu atatupatia nguvu. Yatosha wewe na mimi tu hii kitu ifike mroho kusema Mungu nisaidie nifike mwezi wa kwanza na mimi nimetia $100, $50, tuchange change na tufike mwezi wa kwanza tuite engineer anza kazi. Ndipo tutaanza kufanya makelele, tuko tunajenga na watu watatusaidia, Mungu atafungua milango na tumetia fondation. Ni kwa ajili ya hiyo hizi kadi zote ziko hapa, hizi zote hizi. Ukichukua moja na sisi tunaiombea Mungu. Mungu Huyu mtu kuichukua, si kwamba uko nazo na unajua kwenye zitatoka, lakini sema Mungu uliye juu mbinguni, unipe neema na mimi niweke jiwe la msingi kwa haya majengo. Mungu atubariki, amen. Tutashukuru Mungu kusudi tupate kuomba Mungu. Kuna bakia dakika 20 pale, 25 tutakuwa tumemaliza ibada. Ninakusihi kabisa ungojee neno la leo. Tushukuru Mungu. Yesu, tunakushukuru kwa neema umetusaidia kuwa pamoja nasi. Asanti kwa ajili ya huyu mama amefika, kwa ajili ya huyu baba, kwa huyu kijana alichukua hatua kwake, na hapa kuko distance ya kutosha. Lakini pia kuna watu wanakuwa kwa metre 5 na 6, wakati wamefungwa na shetani wanashindwa hata kufika kanisani. Tunaomba Mungu uwasaidie wagonjwa wetu, kama vile huyu mzee wetu Dina hakosake kanisa, lakini kwa sababu ya magonjwa inaanza tokea haonekani. Mzee Kamengeri alikuwa hakosake kanisa kwa ajili ya udhaifu wa mwili, wanalala kitandani. Yesu uwakumbuke. Na wengine wenzetu wengi, Mungu, kwa ajili ya magonjwa wamefungwa. Tunasikia habari ya mwenzetu Muhindo ambaye umeweka katika fasi fulani kwenye hatutaji kusema, kumbe umemweka pale kusudi afanye kazi. Basi umutunze na umukinge, Bwana, ifike siku moja tumuone akishuhudia makuu hapa. Ndivyo tunavyokuomba Mungu, tenda makuu kwetu na kanisa hili ambalo umeweka ndani ya moyo wetu kwamba tujenge sasa kanisa nzuri. Utufungulie milango tuone mkono wako, utende kazi pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Kwa machache tu, kwa muda kidogo, tusome neno katika Ufunuo wa Yohana sura yake ya 21, na tunasoma mistari michache pale mbele tunarudia. Injili ya Yohana, Ufunuo wa Yohana sura yake ya 21 na mstari wake wa kwanza lauda pale. Wapendwa, mataratara yangu kioo hiki hakiko kinaona, na inaomba kununua mataratara ingine, haiko inasoma tena hii kitu hii. Sasa vijana wanisaidie. Neno la Mungu linasema hivi: kisha nikaona mbingu mupya na nchi mupya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona muji ule mtakatifu, Yerusalemu mupya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ni neno la Bwana. Utuwekee mstari wa 27. Mstari wa 27. Mataratara yangu haifanyi tena kitu. Ukinipatia faranga ya kununua mataratara basi simita inunua. Bwana sifiwe sana. Aye, iko pale sasa. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Amen. Kwa dakika hizi chache tu, labda 10 hivi, nataka kukupasha wapendwa, kama tunafika fika mukanisa, kama tunafanya fanya marepetisio, maombi, kama tunafanya vitu hiki na kile. Waimbaji wetu wametubariki hapa na nyimbo tamu. Hizi nyimbo ni kama niseme avagu, niite, ni kitu cha kutuonjesha.
Wapendwa, tuko tunangoja raha ya ajabu. Lakini ile raha haitakuwa katika dunia hii. Hii dunia ina vitisho kweli. Na tunavyoona dunia vile inakwenda leo, inapasha habari kwamba dunia imefika karibu ukingoni. Tukisema kwisha kufika ile siku yenye tumesoma katika ile mstari ya kwanza, mbingu mpya na dunia mpya vinakuja na ya kwanza inapita, bado kuna mwendo, bado kuna miaka kwa kufikia kwa ile siku. Lakini mbele ya haya mambo kutokea, kuna mambo mawili makubwa ambayo yatafika hapa sasa hivi. Mambo gani? Kurudi kwa Yesu. Hii shahiri lenye tumesoma pale haiko njoo kurudi kwa Yesu, hapana. Yesu atakuwa alirudiaka zamani na aliendaka na Wakristo yake zamani. Kanisa litakuwa lilichukuliwa zamani. Ni kwamba hii shahiri lenye liko pale ni ile siku ya mwisho ya mwisho. Ile siku ya mwisho itafika wakati gani? Ni kwamba kuna mambo yenye yatatangulia. Na ikiwa tunakusanyika sisi hapa, haiko kwa ajili ya ile mbingu, kwa ajili ya ile siku ya ile mbingu mpya na dunia mpya. Sisi tutakuwa tuko tayari na Yesu mbele ya hilo kutokea. Hii mbingu mpya na dunia mpya. Nikisema hivi wapendwa, ina maana hapa Goma hivi tuko hapa hivi leo, hii dunia yenyewe tuko nayo hii Kinshasa, ile Amerika, ile France, ile hivi. Iko siku havitakuwa vyote. Vyote vitatoka. Na bahari lake, Kivu lake, Ocean Atlantike, maji na vitu vyote na hii jua lenye tunaona havitakuwa. Jua leo na dunia, mnasikia, mliona mwezi wa saba inakuwa ni kipwa, si mnajua hivyo? Lakini tuko tunaishi mvua, mnaona vile mvua iko inanyesha, na wakati kuna kucha kuko namna baridi baridi na jua liko namna nyingine. Wanasema kwa hii mwezi inafika kipindi kimoja dunia inakwenda mbali na jua, na tuko katika kile kipindi, ndio maana tunaona hii hewa inakuwa. Itarudia tena wakati mwingine, kuna pitaka miaka fulani dunia katika ile kuzunguka inaendaka mbali na jua. Na njoo kwenye tuko karibu kilometri, wanasema karibu kilometri mia moja makumi, milioni 149 milioni njoo jua liko umbali wa dunia na jua milioni mia moja sa quarante-neuf milio ya kilometre njoo iko mbali na dunia na jua. Ikisogea karibu, tutalungula. Iko miujiza ya Mungu. Namna Mungu aliumba dunia iko ajabu. Lakini vile vitu vyote na jua na mwezi na nyota na hii dunia na hii udongo, iko siku vitakwenda mumoto. Na kutakuja mbingu mpya na dunia mpya, na pale Yerusalemu mpya itashuka ambayo haitaangazwa na hili jua na hizi nyota. Biblia inasema kwamba jua nuru yake itakuwa ni nini? Jua lake itakuwa ni nani? Ni Yesu Kristo ndiye jua. Na ile siku Biblia inasema kwamba hakutakuwa tena usiku wala mchana, kwa maana mule shetani hataingia, hakutakuwa majaribu, itakuwa ni raha ya ajabu. Fikiri kidogo, nyimbo zitakazoimbwa katika ule mji ni nyimbo za ajabu, ni nyimbo tutakuwa tumefanana Yesu Kristo na tutakuwa pamoja na yeye. Na katika Wathesalonike kwamba neno la Mungu linasema hatutaachana tena, tutakuwa pamoja na Bwana. Rafiki yangu, kama tunajibananisha bananisha mukanisa, kama inafika wakati mmoja tunasikia tumefanya dhambi, twende tutubu, twende tutengeneze. Kwenye uko na udhaifu, tengeneza. Wakati huu ni wakati wa kutengeneza, kusudi usikose kuingia katika ile mji. Kwa maana tumesoma katika ile shahiri ya 25, 27, Verse ya 17 inasema chochote kinyonge hakitaingia kamwe. Yaani dhambi hapana. Ni watu waliopata wakati wa kutubu dhambi. Rafiki yangu, labda umeingia katika dhambi na leo labda ukingali katika anguko mahali fulani, una bahati. Bahati ya nini? Kwa maana leo ukingali unaweza kutengeneza na kutubu na kusamehewa, nawe utaingia. Haleluya. Hayo ndiyo machozi yatafutwa. Majaribu ya kila aina tunayoyapitia, tutakapokutana na Bwana, Biblia tumesoma kwamba atafuta machozi. Yaani hii uchungu tunaokutana katika dunia, majaribu ya kila aina. Hatuna haja ya kusema list ya majaribu hapa, yako mengi. Kila mtu ana mwiba wake humu. Kila mtu ana mzigo wake. Neno la Mungu linasema uwe hodari, pambana, usirudie nyuma. Shetani asikudanganye kwamba uache. Endelea katika utakatifu. Mama, nyumba inakukoroka, papa, shetani anakukota kokota utoke katika nyumba. Pana, rudia kwa mke wako, bakia naye, huyo ndiye mke wako. Haleluya. Ni shetani anaweka tamaa ndani yetu, kiu ya kila hali, pombe, ulevi, uasherati, wizi na mambo kadhalika. Lakini hivyo ni vyombo vya shetani akitaka kututoa katika neema ya kukutana na Yesu, kwa maana Yesu yuko karibu. Sasa ninasema hivi, ile shahiri lenye tunaona hili, mbingu mpya na dunia mpya, haiko si njo lenye tunangoya hivi. Sie tayari tutakuwa tuko pamoja na Yesu, kwa maana Yesu yeye atakuya sasa hivi. Itatokea namna gani? Mnajua Yesu wakati anapokwenda, tunasoma katika Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wake wa 11 kwamba wakati Yesu alinyakuliwa, wanafunzi wake wakakaza macho juu na kusema, oh, Bwana ameenda. Wakafikiri atakuja kutuchukua, itakuwaje? Malaika wakawaambia, pana, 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 muache macho kuangalia juu vile. Huyu mwenye ameenda vile ndivyo atakavyorudi. Alitaka kusema nini? Yaani vile mumemuona naenda ndivyo atarudi. Ni kwamba tuko tunangojea Yesu kurudia. Ile Yesu kurudia haiko ile siku. Hii siku yenye tunasema pale, wapendwa, ni ya mwisho. Lakini mbele ile siku ifike, kwanza Yesu atarudia kutawala hii dunia muda wa miaka 1000. Na mbele Yesu arudie, kanisa linangojea kitu kimoja. Kuna kitu mbele ya Yesu kurudia, kutakuwa kumekuwa kitu. Na hiki kitu ni gani? Ni kanisa la Yesu Kristo kunyakuliwa. Kanisa la Yesu Kristo litanyakuliwa. Na tunasoma hii tukisoma katika Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura yake ya 24 mstari wake wa 27. Mathayo 24 mstari wake wa 27 inasema nini? Hapa Mathayo anasema hivi: kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Umeme atakuwa amerudia. Hii ndiyo tukio la kwanza linakuwa. Ni kwamba kuko matukio matatu. Kitu chenye tunangojea na labda kinaweza hata kuwa leo magharibi, au inaweza kuwa na tukingali hapa kanisani. Yesu we, ngoja kwanza, kama kuna mtu hajatubu atubu, njoo parapanda lilie. Kwa maana inawezekana hata saa hii. Kitu chenye tunangojea sisi ni kanisa kukwenda na Yesu Kristo. Yaani kuko vipindi vitatu. Kwanza kanisa litanyakuliwa na watu hawatajua, litamkutana Yesu hewani. Bado halitaingia mbinguni, litamkutana Yesu hewani. Baadaye kanisa litakuwa na Yesu hewani muda wa miaka 7. Na katika ile miaka 7 Yesu atafanya harusi ya mwana kondoo. Atafanya harusi ya mwana kondoo. Katika Ufunuo 19 kama sidanganyike. Neno la Mungu linasema na bibi harusi na roho na bibi harusi wanasema njoo. Hili ni neno ambalo roho anashuhudia, ni kwamba tunangojea Kurudi kwa Yesu. No. Nasema hivi. Nasema sisi kanisa tunasema kungojea kurudi kwa Yesu, lakini sisi tunangojea kuibwa na Yesu. Kuna neno ya habari Yesu kurudi na kila jicho litamuona. Kama vile tumesoma katika Ufunuo sura yake ya kwanza mstari nafikiri wa 16, 17 hivi. Neno la Mungu linasema kwamba kuna Yesu atarudia na kila jicho litamuona. Ile njoo kwenyewe wa mitume walisema kwamba vile amekwenda na ndivyo atarudia. Lakini mbele Yesu arudie hivyo, yeye atasema namna gani? Kutakuwa kumetokea kitu. Hapa yenyewe tunangojea leo ni kanisa kwenda. Kanisa kwenda njoo kitu cha kwanza, na hii itafanyika sasa hivi. Sababu alama zenyewe tunaishi leo wapendwa, zinaonyesha wazi kwamba kanisa halina tena muda mrefu na halijakwenda. Kwa nini? Kwa sababu mambo aliyoyasema Yesu Kristo yamekwisha kuonekana. Alisema kwamba mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Okay, sisi watu wa Goma tuko bien kwa ile unabii. Si tuko muvita? Nchi yetu ilikuwa nchi moja, lakini leo imegawanyika. Bakinshasa biko kule na sie tuko huku. Ni vita imegawanya nchi yetu hivyo. Wende Sudan, wende Ukraine, wende Mali, wende mahali pote duniani, vita, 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 vita. Vile vita Yesu alisema lazima vitokee mbele ya yeye kuja kuchukua kanisa lake. Alisema kwamba zambi zitaongezeka. Sasa leo tunaishi kipindi ambacho zambi zimefikia plafond, hakuna zambi ingine itakayofanyika sawa yenyewe iko leo. Leo guvernema za dunia wameruhusu wengi leo sasa wanasema hivi, mwanaume aowe awake tamaa kwa mwanaume mwengine na mwanamke awake tamaa kwa mwanamke mwengine, na mwinjilisi mwenye anafanya kampanya ile kazi ni huyu. Mnaona huyu? Huyu ni nani? Mnaona huyu? Batoto yetu wenye biko humu babiana, sie tulikuwa kaswanye hii ilikuwa haiko. Bongo kweli. Tuliona kai. Telefoni mbele ilikuwa ni kufanya hivi brrrr, unaweka hapa alo alo hivi na hivi na hivi. Lakini sasa maendeleo yamekuja. Ukamate tutie tu mtu pale. Boko wenyewe wanajua ujanja ya hii matelefoni. Abakie pale na kila telefoni aingie ndani ya chunguli. Si macho itapasuka. Wakati wa uovu. Vile vitu unavyoviona, elewa kwamba unafanya dhambi tayari. Unaita pepo kuja, pepo. Hakuna pepo, hakuna filme pornografike yenye haina pepo. Imetengenezwa na shetani ili watu wafungwe katika dhambi ya zinaa, ya tamaa, ya uasherati. Sasa kipindi tunaishi kipindi cha uasherati, tunaishi kipindi cha aibu. Tunaona leo Ulaya kuna nchi wamevotelwa. Baba uko huru kuoa mtoto wako mwenyewe ulizala. Leo Alemanya wamekwisha kuvote. Ukisema no, mie fie wangu bale oa. Kama ni kaka na dada bamesema hakuna tena mpaka. Bo, sasa mnangoya tena zambi buchafu wa namna gani tena mara hiyo mara hiyo? Eske si ndio mwisho ile? Kitu gani tena kitakuwa kibaya kushinda ile? Habari ya kuua. Munaona namna gani watu wanauana leo pasipo huruma. Omwata kuku unaweza kusikia uchungu kuiua, lakini kuua mtu. Tuko kipindi chenye uovu umefikia, na uovu wetu unashinda wa Sodoma na Gomora. Mnajua ile Sodoma na Gomora, unajua walikuwa na bahati, walikuwa habana vitu. Lakini sisi hakuna namna ya kueleza vitu wenyewe vinafanyika hivi. Wako wengi katikati yetu wanaishi vile vitu. Aya ya. Na kuvisema hapa haiwezekani. Nani mwenyewe anaweza kuvisema vyenyewe vinafanyika? Hakuna namna ya kuvisema, ni vya uchafu. Watu wanafanya mapenzi yenye hauna namna ya kuisema. Mwanaume na mwanamke kuwa pamoja na kwa hali ya kawaida ni dhambi.
Ikingali zambi ya kawaida, lakini kuna madeplasema zenye ziko mwa ile tendo. Uchafu wa mwisho. Na kuna hata wanandoa wanataka kuiga ile mtindo ya kishetani. Wapendwa, ni dalili za kuonyesha kwamba tuko pabaya. Na kanisa la Yesu Kristo halina siku ngapi halijaenda. Kwa maana tayari ni kipindi cha mpinga Kristo. Ni kwamba kanisa litakapokuwa, Yesu atakaporudia, nimesema anaweza kurudia leo hata kesho. Katika Wathesalonike anasema hivyo kwamba wenzetu wanapokwenda, Paulo anaandika katika Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 16. Inasema kwamba Yesu atakuja na baragumu litalia, waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza, na walio hai watabadilishwa, na sote tutamkutana Yesu hewani. Bado haiyakuwa ile kuingia mwa ile mbingu yenye tumesoma pale, hapana. Itakuwa sasa kanisa litaibwa na Yesu na tutamkutana hewani, na pale tutatosha hii miili yenye tuko nayo. Hii miili ya wanawake, wanaume, ya wafupi, warefu, wekunda, sie wote tutamfanana Yesu Kristo. Wale waliojitakasa, walioishi, waliopata wakati wa kutubu zambi. Kuna wakati shetani anatuambiaka hivi, kama mtu ameanguka mzambi mara moja mara pili, au iko mzambi yenyewe anaishi ndani, shetani anamwambia wewe, Yesu hawezi tena kukusamehe. Wewe tulishatukua vile, achana na ile, acha kwenda kutubutubu. Wewe bongo ya shetani, leo wende utubu na Bwana atakusamehe na atakupatia nguvu ya kushinda dhambi yako. Kusudi Bwana anataka usikose ile siku atakapokuja kuchukua kanisa lake. Ni kwamba msikie itakuwa namna gani kwa machache. Somo hili tutaliendelesha baadaye, muda wetu umekwenda. Lakini nataka kusema hivi kwa machache, ni kwamba mambo enchaînement ile mambo itakuwa namna gani. Hapa kwenye tuko injili iko inahubiriwa. Iko inahubiriwa na tunasisitiza vijana wetu na makwaya zetu wa baba mama, fasi kwenye unatumika ku garage, unatumika ku depo, unatumika msoko, unatumika huko shofere, huko clear, usikose kuambia mtu kwamba mpendwa, kama hujaamini Yesu, muamini, kwa maana Yesu atarudia. Atakucheka toka kule mjinga yako, umwambie tu amesikia. Kwa sababu hapa karibuni parapanda litalia. Litakapokuwa limelia, Paulo anaandika wazi kwamba wenyewe walikufa watafufuliwa omeme star, na walio hai watabadilishwa, na tutamkutana Yesu hewani. Sasa mkule kumkutana Yesu hewani, watu wa dunia hawatajua, kwa maana bado ile parapanda ya kuchukua kanisa haitakuwa sawa vile yenyewe tumesoma pale. Itakuwa ni fumbo, ni watu wenyewe wako safi tu ndio watasikia na watakwenda. Na tutakuwa na Yesu pale hewani. Pale hewani sa kanisa lote watakuwa na Yesu. Watu katikati yetu hapa, yawezekana kuna watu Yesu akifika watapotea, lakini wengi watabakia. Wengi watabakia. Kwa nini? Wapendwa, shetani amejikamatia dunia. Hii dunia ni ya shetani. Kuna watu wako magomvi, wako uadui wa kijamaa, waadui ndugu na dada walishaachana, kaka na kaka walishasema usipitake kwangu, siku utafikaka ndakukatakataka na hivi na hivi, na wakingali wanaenda mkanisa. Hapana, hautaenda, hautaenda. Kwa maana neno la Mungu linasema namna gani? Usiposamehe na wewe huta, basi utaingiaje? Unahitaji kusamehe mtu yule mliyekosana na yeye kusudi uwe na ruhusa ya kuingia mbinguni. Na hapo ujitenge na dhambi, ujitenge na usherati, ujitenge na uzinzi, ujitenge na wizi na uongo. Kwa maana tumesema chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Walio safi wakati Yesu atakuja watakwenda. Na wakati watakwenda dunia watatafutana. Watatafutana ajabu. Mi hili juma niliambia wenzetu wa Francophone, hii juma nimeona kibazo munyumba pale kwangu. Bo, hatuko wengi munyumba yetu. Sasa si mwa hii juma tu mi nafanya hivi, mwili ilikuwa mdhaifu dhaifu, kumbe nimetoka usingizi. Kwenda kuona kwa kitanda hakuna mtu. Niko hako mie peke. Mungu Baba. Huyu mwanamke ameenda wapi? Nikasema bo, toilet yetu iko tu karibu na shamba mshamba, tukasema bo, mimi sikusikia vile siku. Nikaenda kuangalia na taa, hamuna mtu mu toilet. Yesu wangu. Kabiro kangu jiko kwenda roho ikapasuka pa, maraka ameenda nimebaki. Ye hakujua kama niko natafuta. Nilienda ti kwenda kuangalia msalo, naona mtu na nikarudia tena pole pole nikaenda kwenye nyumba na kitu.
Kumbe sikubakia. Ni kwamba wakati Yesu atakuja ndivyo vile itakuwa. Weye mwenzako anajitakasa, weye haujali vya Mungu ile siku, kwa maana Biblia inasema haitakuwa usiku wala haitakuwa mchana. Maana ile ni nini? Ni kwamba tunaona sie tuko mchana hapa, kama atafika kwetu, kama akifika saa hii atakuwa amefika mchana kwetu, lakini Amerika biko usiku, Shine biko usiku. Ni kwamba kuna nafasi kwenye atafika, sababu atafika kwa saa moja. Siku ya bonane inakuwaka saa mbalimbali. Hapana, kufika kwa Yesu ni ile meme sekonde, na wa Amerika na wa Shine na wa kwetu kule kupori na wa Mangurujipa na haitafanya shindo. Hakuna kitu kitatetemeka vile tremblement, itakuwa tu kimya tu. Unaenda kula kama wewe ni usiku, unaenda tuseme benye biko na babebe. Babebe wote wataenda. Kwa maana Yesu anasema kwamba ufalme wa mbinguni ni wa watoto wadogo. Hata ni mtoto wa mpagani wa mizilimao na nini hivi, utakuwa leo utasikia pia mtoto wangu yuko wapi? Uko nalia vile na wamule na yuko nalia. Ule naye anatafuta bwana yake, ule naye anatafuta bibi yake. Ule na kwa sekonde kidogo dunia yote na vile kumefika hivi. Dunia yote anenclede watakuona wangu amepotea hivi, watu hawatalala. Maaksida zitakuwa ile siku, itakuwa jambo la kutisha. Kwa maana mamlaka ya dunia watasema kumekuwa aksida katastrofe, watu wamepotea, wataanza kutafuta masatelite na hivi na hivi. Mnajua mwenye ataacha, wenye wataacha watu wa dunia wanajua kama kanisa limeenda, ni wewe mvuguvugu. Ni wewe mvuguvugu. Uko mkanisa na mguu iko nje. Si ulishasikia kama Yesu atarudia? Bale bavuguvugu ndio watasema inawezekana kanisa limeenda. Bataanza kusema ase nini? Bana tufundisha kwamba kanisa litaendaka, akose ni hapo. Na watu wataanza kusikia hapana hapana. Bataanza kuangalia twende kwenda kwa fulani. Pyu haiko. Kwa fulani, pyu haiko. Dunia yote nzima bataenda kujua ni wa Kristo ndio bataenda kutafuta. Fulani naye anasemaka se ni muombai ni nabii. Twende kwake. Bakukutane sasa. Wenzetu wenyewe wanaimbaka hapa, mimi nasemaka mko na kazi mama. Baba hii kuimba hapa hii ni butamu saa hii. Ngoya parapanda siku italia. Ikilia ubakie. He? Si wenjo uli. Bwana tusaidie sana. Wapendwa, ile siku ni siku ya kutisha. Na njoo siku itakuwa hapa karibuni. Watakapokuwa wamekwenda hivyo dunia nzima watasema ala la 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 la. Bakubwa wote wa dunia watasema ni aksida gani? Bataenda kuangalia nyuma saa moja, saa mbili, siku moja. Bataenda kuangalia ni kweli ile dini ya Kikristo ndio imetuletea hii ya msiba. Na tangu siku ile watasema tangu leo kitu kinaitwa kanisa, wenyewe wanasema Yesu Kristo isifunguliwake tena. Tusiendeke tena kuona kumsiba sana huu. Na ndipo kutatokea mtu mmoja anayeitwa mpinga Kristo. Atatokea na atasimama na atatawala dunia nzima. Biblia inaeleza namna gani? Ufunuo sura yake ya 13, atasimama na mamlaka na atakataza na watu wote watakuwa chini yake na atakontrole kila mtu. Mnajua kama kuko bangapi biko na hii Android na ma iPhone na nini? Akose katoliro. Me hii umu mwele telefone yako we hauyui, muko kamera inakujua, inajua identite yako iko kule kule. Et puis dede leo hauna haja ya kujua jina la mtu. Mnapokutana na kitu kama ni haraka, unipe nimero yako, nimero yako. Ehe. Tuko wakati wa nimero zimeanza. Tuko wakati wa nimero. Mi nimero yangu ukiniita ile nimero ni mie peke niko nayo. 09 97 70 41 58. Ni mie peke niko na ile nimero. Ukiniita ni telefone, njoo nimero ya telefone yangu. Na wewe si uko na yako? Sasa useme tena. Tunaishi sasa kipindi cha nimero. Na mpinga Kristo atakapofika nimero zote zote atakontrole kila mtu. Leo kwenye tunaenda kauku kuko hii kitu ya kidole Hii kidole changu ni mie peke, hii jicho lako ni mie peke. Tutaishi fasi mbalimbali kwenye nafika. Angalia mwa hii kamera wenyewe wanaenda sema najua ile. Angalia mwa hii kamera na Gisenyi hapa hapa tu. Upita hapa kudwane, sema nakwambia angalia mwa hili. Ehe. Hiyo ndivyo vyombo vya mpinga Kristo. Kila mtu atakuwa na hiyo, na kwa mwisho atasema ataleta nimero yake yenye atatia mwa ile vitu. Lazima itawekwa. Hii mapiese yenyewe tunatembea nayo saa yote, passport, carte d'identité, bitaisha, bitapotea. Tunafika kipindi chenye hizi karte hazina kazi. Karte itakuwa hapa kwa mkono yako ya kuume au itakuwa hapa. Ile vitu vya makarte na nimero ya hapa haihusu Wakristo walio safi. Wao watakuwa walikwisha kwenda na Yesu. Mpinga Kristo atatesa kanisa na Wakristo, atatesa dunia na Wakristo waliokwenda. Wakristo wa vuguvugu ndio wale watakaoteswa na mpinga Kristo. Basi Roho ananiambia niishie hapa sababu wakati umepita. Tunafikiri kufanya seminari ya juma moja tuwaelezee haya mambo uyaelewe mpendo, kwamba leo dunia Yesu atakuja. Ni kwamba Yesu wakati atakuja, nimeeleza hivi, parapanda lenyewe tunangojea hapa karibuni, pa kanisa litakwenda. Na hii ni saa, ni saa. Bukiingia leo, bukikucha kesho, labda kesho kutwa haitapita, labda mwaka kesho haitapita. Tunangoja kurudi kwa Yesu. Yesu atakapokwenda pale juu mbinguni, atafanya harusi na mwana kondoo muda wa miaka 7, baadaye atashuka. Atashuka, njoo tunaona ile shahidi yenyewe tuliona, na kila jicho litamuona wakati atashuka na kanisa. Wakati ule ataonekana na kila mtu. Dunia nzima watamuona vile nashuka na yuko na kanisa, na atakamata mpinga Kristo pa atamtupa moto wa milele, na atakamata shetani atamfunga, naye atakwenda kutawala hii Yerusalemu yenyewe iko hapa kwenyewe iko anaenda mwa ile ile vile yenyewe iko pale, ndipo kwenye atakuwa. Bado hatujaanza mbinguni, na Yesu atabakia pale pamoja na kanisa, na ndipo wakati ule Yesu atagawanyia Wakristo walioshinda, atawagawanyia dunia, ba gouverneur, ba president, ba nyumba kumi, na kuko nyumba tatu kama nyumba ngapi, na ataigawanya vile namna gani? Vile niko natumika leo, vile niko nasimama mbele ya Mungu, ndivyo vile nitapata thawabu. Kwa hii karte yetu kunaandikwa hivi: kipimo kile ukipimacho ndicho utakachopimiwa. Namna unavyotumika kwa uaminifu ndio itakufanya Yesu, kwa maana atapatia kila mtu sawa sawa na kazi yake. Wapendwa, kama tunahimizana kufanya kazi ya Mungu haiko bure. Kwa maana anasema namna gani? Anafika na mshahara wake ni nini? Mkononi, kulipa kila mtu namna alivyotumika. Tunapohimizana kufanya kazi ya Mungu si kwa sababu ya kutaka tu wengine bakule franga na Unapofanya kazi ya Mungu ni faida yako peke yako. Ni kwamba yeye atakapotugawanyia atajua kazi ya huyu inastahili kuwa president, utasimamia Kongo, mwingine utasimamia Rwanda. Aba ba president bote batatoka. Kwa maana wa kuwatosha wa kwanza atakuwa ni mpinga Kristo, batakuwa biko chini ya mamlaka mpinga Kristo. Na baadaye wakati Yesu anakuja atafunga mpinga Kristo na watatoka, na Yesu atagawanyia dunia wa Kristo waamini, nao watapata raha muda. Msikie wapendwa, msikie. Muda wa miaka 1000. Haiko miaka 100, muda wa miaka mila. Isaya anasema kwamba mwenye atakufa iko mtoto, mtu mwenye atakufa ile kipindi, mtu akikufa na iko miaka 100 anasema oh, bebe anakufa. Mtu wa miaka 100. Mafundisho haya tutayafundisha yana maswali mengi, lakini tunataka uyaelewe. Ukijipeleka hovyo hovyo, reja reja muimani, shauri yako. Lakini kuna siku utasema leo ningelitubu, lakini leo ndio siku ya kutubu. Ukichelewa, shauri yako. Bwana anataka utayarishe roho yako, sababu yawezekana kesho usiku wa leo Bwana atarudia. Roho yako iko namna gani? Imani yako iko namna gani? Ikiwa mpendwa, kuna jambo la kutengeneza, ungelisimama tuombe Mungu pamoja, na usirudie tena katika yale mambo. Toka hapa leo na kuamua leo, stop na shetani, ninafuata Yesu. Bwana akija nipate kumulaki Pamoja na wengine. Mungu atubariki. Amen. Tunataka kuomba Mungu, hatukose kuuliza ni nani katikati yetu unasikia kwamba umekwenda mbali na Yesu, una nafasi kutengeneza maisha yako. Kama uko hapa unaweza kusimama, ama unasikia kwamba kuna jambo lenye haliko sawa, unataka kutuona, utuite, ututafute. Ninaomba wa vijana wetu waweke namba yangu katika kila mtu uwe nayo. Lakini kama uko hapa kuna jambo la kutengeneza, njoo karibu hapa. Njoo karibu hapa. Kama kuna jambo la kutengeneza, asante sana kwako mjakazi. Je, kuna mwingine unataka kutengeneza? Kuna jambo la kutengeneza, tunakualika leo. Ni wakati wa kutubu, leo ni wakati wa kujiweka safi na Yesu. Sauti hii ni kwa ajili yako. Yesu ametaka leo usikose kusikia hii ujumbe, kusudi upate kupata nafasi ya kuweza kutubu dhambi yako. Tafadhali, kama uko hapa mbele, tunaomba Mungu, njoo karibu. Ni nafasi kwako, ni saa kwako. Hivi ndivyo kanisa la kwanza lilikuwa. Watu hawakwenda à gauche à droite, hapana. Kama una nafasi ya kutengeneza, tengeneza. Karibu sana. Mupige magoti pale wapendwa, tupate kuomba Mungu pamoja. Asante, asante. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Rafiki zangu, acha niwaambie hivi. Niliambia mtu mmoja hivi, kama ulianguka mzambi, hapana kwenda kufunga. Kuna watu wamoja wanadanganyika vile. Vile nimeanguka, ni Mungu Baba nitafunga siku 7 kusudi Mungu anisamehe. Umekwenda kinyume. Wewe tengeneza kwanza, baadaye ndipo ufunge kusudi upate nguvu. Biblia ndio tunafuata, hapana kujiandikia Biblia ingine. Kama ni zambi, wewe ni kutengeneza. Usifunge chakula kwa sababu ulianguka, sasa unajiombea Mungu. Hapana. Hapana, ufunge baada ya kutubu na kutengeneza. Ndivyo inaandikwa katika, wapendwa, tukue tunafuata maandiko matakatifu. Inaandikwa ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Yaani kwanza ufike utengeneze kama vile wandugu wanafanya, na baadaye uende ufunge. Tunaalika pastor karibu hapa, tutakwenda kuomba kwa ajili ya wapendwa, Mungu apate kuwatakasa. Bwana akija tupate kumlaki Yesu pamoja. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba yetu, Mungu muumba wa mbingu na dunia, tunakuwa mbele za uso wako tena kwa saa ya leo. Baada ya neno lako e Mungu, wajakazi wako, watakatifu wako, wajoli wako, wapendwa wako wamesikia kuwa wamepungukiwa na jambo fulani. Njoko maana Mungu, kwa imani wamekuja mbele zako, wanakuja e Bwana wakilia, wakiomboleza ya kuwa walienda kinyume ya mapenzi yako. Njoko maana Mungu, tunawaombea warehemu, tunaalika damu ya mwana kondoo iwasafishe, iwaoshe e Bwana, wafanye kuwa weupe kuliko theluji. Asante Bwana, sababu kutubu ni kugeuka, kutubu ni kuacha, kutubu ni kugairi. Ninaamini ya kuwa hawataongeza tena kurudia nyuma, watasonga mbele Bwana, wakingoja wewe. E Mungu mtakatifu wa Israeli, katika fadhili zako zinazodumu milele, usiwasikilie huruma, uwasamehe makosa na dhambi. Asante Bwana, sababu umewafanya tena kuwa upya watoto wako Bwana. Uwakumbatie basi kama vile kuku inakumbatia vifaranga vyake. Uwawezeshe Bwana katika wema wako. Tunawaombea e Bwana, na tunakiri ya kuwa hakika umekwisha kuwasamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Amina.
Amina. Amina. Mungu awatakase na awatie uhodari, na Mungu awabariki kwa uhodari ule. Ndivyo vile Yesu anasema, atakayenisikilia haya na mimi katika ufalme wangu nitamsikilia haya. Yule atakayeungama atasamehewa dhambi zake. Tutaomba kwa ajili ya wagonjwa na tuombe. Tuko na huyu mzee wetu Dina, nafikiri hakufika, yuko mgonjwa. Yuko leo alijikokota leo. Mungu asifiwe sana. Yuko wapi? Atie mkono hivi. Yuko wapi Dina? Sawa, yuko kule nyuma. Asante, asante. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Amegonjwa sana nyumbani na leo amesimama. Basi kama kuna mgonjwa mwingine asimame hapa tupate kuomba pamoja na yeye. Kama uko mgonjwa tuombe pamoja. Ni Yesu ametuambia kwamba tutakapoomba Naye yupo tayari kutusamehe na kututakasa na kutuponya magonjwa yetu. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, miili yetu inatokeza wakati moja matatizo kwetu, na wewe Mungu umetusaidia. Tazama wapendwa wamefika hapa, ijapokuwa miili inawaumiza, wamesema hawatakosa ibada. Na wewe uko nasi hapa Yesu, umesema tunapokusanyika unakuja. E Bwana, tulisikia waimbaji wetu wakasema hivi kwamba wewe uko dawa. Sasa dawa, gusa wapendwa wetu hawa, uwaponyeshe. Yule kiwete alikutana wa mitume nao wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho Yesu, we ndiwe unayegusa huyu mama, unayegusa huyu ndugu, unayegusa huyu mpendwa. Magonjwa tunayahamakia katika jina la Yesu Kristo, wapate afya kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awaponye, amen. Na Mungu apate kuwabariki katika jina lake, amen.